Na mtazamaji wa Spruce Online TV bwana, kama unavyoona sasa hivi katika game mambo yanazidi kuchangamka sana, kwa sababu tunamwona msanii wa Doto Magari kwa sasa anazidi kutrend sana sana sana, lakini kutrend kwake kumeweza kuzua mambo mengi sana mtaani, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao wanaimba serious sana, lakini kwenye game hawaonekani na wale inakuwa ngumu kuweza kutoboa. Lakini huyu msanii wa Doto Magari yeye kaibuka ghafla bin vu, kaja kaimba nyimbo yake Baby na Tornado ile kama unavyoifahamu, lakini mwisho wa siku ngoma mdogo mdogo ilianza kama vichekesho, watu wanacheka, lakini kaja kaenda mjini kwa staili hiyo kwamba katoa ujinga. Hii inatupa picha gani? Kuna watu wanakuambia kwamba Wabongo ukija na kitu cha serious kabisa inakuwa vigumu kabisa kuweza kutoboa, lakini kama ukija na comedy hivi, yani wakikuona kama ni mtu ambaye hautafanikiwa, inakuwa rahisi sana kuweza kukuunga mkono, kwa sababu wanajua hata wakikuunga mkono hautafika sehemu popote. Lakini kama ukija serious kabisa na una ndoto ya kufanikiwa, wanakuwa kama wanakukataa fulani hivi, kwa sababu ni watu wengi sana wanaimba, lakini wanaimba vizuri kushinda Dogo Rema, lakini watu hao hawajapata kabisa connection, hawajaweza, si connection tu, hata pengine connection walizipata, lakini kufanikiwa imeweza kuwa vigumu sana kwa upande wao. Hayo yalikuwa ni maoni pia ya watu wakizungumza kitu kama hicho, lakini kuna muda pia wanazungumza na kusema kwamba nidhamu ni moja kati ya kitu cha muhimu sana. Yaani nidhamu ni ya muhimu katika industry au sehemu yoyote, nidhamu ni kitu cha muhimu kwa sababu wasanii wengi sana wanapata platform, wanapata watu wa kuwasupport, lakini mwisho wa siku hawaoneshi nidhamu pale ambapo wanafika sehemu wakifika sehemu ambapo walikuwa wanaitaka, na ndio maana inakuwa rahisi kuweza kushuka chini. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo pia inaweza ikapelekea wasanii wanaofanya vizuri sana kuweza kupotea katika game. Licha ya hivyo, kama unavyoona video niliyokuwekea hapo, unaona Dogo Rema nyimbo yake ambayo inafanya vizuri sana, ile nyimbo ya kwanza Baila Baila. Kuna baadhi ya maneno watu hawaelewi kabisa. Yaani kiufupi nyimbo ilikuwa haieleweki, lakini unajikuta tayari umeshaisikiliza na kuipenda nyimbo hiyo. Lakini hivi sasa tena kaachia ngoma nyingine. Kaachia nyimbo kama tatu nafikiri. Na nyimbo zote za Dogo Rema zinafanya vizuri zaidi, na yani tuseme kwamba ni kama zinafanya vizuri, watu wanasupport, wamepokea kwa moyo mkunjufu kazi zake. Hii inaashiria nini? Ni kwamba Watanzania wameamua kumfungulia njia Dogo Rema. Kuna moja kati ya interview ambayo Dogo Rema aliweza kuifanya na chombo kimoja cha habari, alizungumza kwamba maisha yake yalikuwa magumu sana na alishawahi kulala pale Ubungo pale Mataa. Alilala sana pale, alishaifanya kazi ya kuuza popcorn na mambo mengine mengi sana ambayo aliyafanya mtaani na changamoto nyingi ambazo aliweza kuzipitia Dogo Rema. Na kitu ambacho kiliwagusa sana watu wengi ni kwamba alizungumza kwamba anafanya hivyo, hafanyi kwa ajili yake bali anafanya kwa ajili ya mama yake, kwa sababu yeye amezaliwa katika familia masikini huko Mwanza, ni mtu wa Mwanza, Msukuma wa kule Mwanza. Na ukiangalia maisha yake hayakuwa mazuri kabisa, na hata alipotoka mjini, alipotoka kijijini kuja mjini hakuaga nyumbani kabisa. Yaani alitoroka tu alipofikisha miaka 17 kutokana na changamoto za kimaisha. Dogo Rema yeye akaamua kujikataa na kuweza kuingia mtaani kuja kusaka maisha upya kabisa. Unajua kuna wengine unakuwa nyumbani kwa wazazi mpaka inafika sehemu wazazi wanakufukuza na kuambia bana, muda wako bwana umeisha kukaa nyumbani, au kuna ile wanatafuta visa visa na nini ili uondoke nyumbani, kwa maana ya kwamba wamekuchoka. Lakini Dogo Rema haikuwa hivyo kwa upande wake. Maisha ya nyumbani yalivyokuwa magumu, na akaamua kuondoka nyumbani na kwenda kutafuta maisha mjini, kaja Dar es Salaam. Ndio kama hivyo maisha alimpiga sana pale Ubungo Mataa na nini, kapata watu wa kumsaidia, ameshaenda kufanya kazi ya kufagia baa. Kwa hiyo Dogo ana changamoto nyingi sana ambazo ameweza kuzipitia katika maisha yake. Yote kwa yote, ukiuliza swala la elimu yake, elimu yake aliishia darasa la 7 tu. Anakuambia kwamba yeye ana elimu kubwa, ameishia darasa la 7 na kitu pekee ambacho anategemea kwa sasa ni muziki. Kwa hiyo hivyo vitu viliwagusa sana Watanzania wengi, na ndio maana Watanzania wengi wanajaribu kumuunga mkono Dogo Rema kwa staili hiyo hapo. Kwa hiyo kuna watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na huyu Dogo Rema, kwa sababu nyimbo anazoimba ni za kawaida sana, lakini yeye anaenda viral na akampa shout out sana Doto Magari, kwa maana ya kwamba Doto ni moja kati ya mtu ambaye amempush. Watu wengi sana wamempa sifa Doto Magari kwamba anafanya vizuri sana kumsupport Dogo, kwa sababu watu wengi sana walikuwa kama walikuwa wanampuuzia, kwa sababu watu walikuwa wanaanza waliona kama ni mzaa na hawakutegemea kama leo hii Dogo Rema anaweza kaenda kafanya show sehemu fulani, akaenda kafanya show sehemu fulani. Kwa sababu sasa hivi Dogo Rema anafanya show sasa hivi nafikiri ni Dodoma kule Bambalaga ana show, ni kitu kama kesho hivi au leo, sina uhakika na taarifa hiyo, lakini Dogo Rema ana show, yani show zimekuwa nyingi sasa hivi, anapiga show na hata akitoa ngoma sasa hivi kidogo zinakuwa hiti mtaani. Ni kitu ambacho bado kimekuwa vigumu sana kuweza kuamini kwa watu wengi. Watu walitegemea kwamba Dogo huyu bwana anafanya tu for fun, lakini si kwamba anafanya ili muziki uweze kumfikisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Watu waliona kwamba ni kejeli. Video ambazo unaziona hapo nimekuwekea zinaonyesha kwamba Dogo Rema akiwa anaimba nyimbo zake. Kama unaona hiyo ni nyimbo yake ya kwanza, na nyimbo nyingine nyingi ambazo Dogo Rema amezifanya hazikuwa zinafanya vizuri sana. Na hata kwenye comment katika nyimbo hizo, ukweli ni kwamba hakuna comment ambayo ilikuwa ikimpongeza serious sana. Watu wengi sana walikuwa wakicheka juu ya nyimbo zake, hawaelewi. Wengine wanampa tu support kwa sababu anachekesha. Kuna baadhi ya wasanii tayari kaja kaibua maswali. Kuna wasanii walikuja wakampiga wakasema bwana Bongo hawawezi kusupport kitu ambacho kipo serious. Ukifanya ujinga ndio unaweza kusapotiwa, kwa sababu wakatoa mfano, kwa sababu ikaanza kuleta kama mabishano hivi katika magrupu katika wasanii. Kuna watu nakwambia kama Dulla Makabila kuna neno alikuwa anamkejeli. Hivyo basi kuna media kadhaa, kuna baadhi ya media zilikuwa zinapondea sana ngoma ya Dogo Rema. Yaani kiufupi alikuwa anapondea kabisa kipaji chake, uwezo wake wa kuimba. Walikuwa ni watu wengi sana sana sana. Kwa hata waliokuwa wanamsupport walikuwa wakimsupport kama comedy tu, yani wanamsupport kwa aina hiyo. Lakini katika ngoma ambazo ameachia hapa watu wakajiuliza vipi, imekuwaje, kwa nini imekuwa ghafla sana? Yaani Dogo anaachia ngoma na zimekuwa kali, na nitakusomea comment then tunamaliza kwa namna hiyo. Na hizi ndio comment ambazo watu nakusomea comment hapa. Kama unavyoona hapa kuna comment MC Garabia ka comment hapa. Oya, mwanzoni alikuwa anatania kwa kusikia. Oya, au mwanzoni alikuwa anatutania kwa kusikia tu, unaweza dhani ni Chino huyu hapa. Kweli mtu sio nyau. Kwa hiyo MC Garabia akatumia ile kauli ya Doto Magari kwamba mtu sio nyau. Lakini watu wa pikipiki Bituma nakwambia hata mimi najiuliza hivyo hivyo, yani mpaka kawa chui ghafla. Anasema awali mjibu alireplay comment ya MC Garabi kwamba paka kawa chui ghafla. Umeona eh? Apostle, kuna miujiza hapa. Jiwe alilokataa wahashi limekuwa jiwe kuu. Kuna muda katika maisha ya kutafuta riziki ni nidhamu na juhudi vina umuhimu mkubwa kuliko hiyo GPA. Jamaa anazidi kuzungumzia wasomi hapa. GPA haitakusaidia chochote usipokuwa na heshima wala nidhamu. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yanapatikana hapa. Dogo Rema kilichomfanya amefika hapo pengine ni nidhamu, na Watanzania wameamua kumkunjulia kwa moyo mweupe sasa hivi kwenye game, na katika ngoma ambazo anazifanya zimekuwa zikishtua sana watu wengi. Nisome comment haraka haraka na tumalize kwa style hiyo ya kusoma comment. Je, jiwe kubwa sana hii imezidi hata umri wake. Anasema ngoma aliyotoa ni kubwa sana. Kama sihara bendera hiyo inapepea namna hiyo. Bwaya Friend Kid anasema kwamba umeenda hii imeenda hii tayari. Juma anasema kwamba dogo, tatizo lipo kwenye meneja wako, anatuchamba sana, big up sana wa kuitwa Rema, respect Doto Magari. Haya, watu wanasema kwamba ngoma imekubali hiyo sio poa. Hapo angekaa chini ngoma ingekuwa kali mno. Doto Magari umechelewa wapi kumuona huyu, mbona anajua sana. Hizi ni comment ambazo zimekuwa tofauti kabisa na comment za nyuma. Hakuna comment ambayo inaonyesha kucheka hata moja hapa. Ni comment ambazo zinajaribu kumsifia Dogo, yani kwamba ghafla tu, yani ilikuwa surprise kwa sababu ngoma anavyoimba ni kama Dogo hawakutegemea, kwa sababu hata ngoma ya nyuma kidogo alikuwa ameimba ni kama mzaa. Yani mtu yote akisikiliza anaona kabisa hii vichekesho, lakini sasa hivi ametoa ngoma mbili tatu serious kabisa. Wewe kwenye maoni yako hapo tuandikie kwenye comment. Je, unamuona wapi Dogo Rema ambaye kwa sasa anakuja kwa style ya tofauti na kuwashangaza watu wengi, au hizi ngoma alizotoa bado tu ni kawaida, watu wanampush kinafiki? Tuandikie kwenye comment hapo. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV, lakini nyuma ya kamera yupo Emmanuel.